Na Wizi. Hey, oh, Country Wizzy. Konde Boy na Wizi. Yeah, Country Wizzy.
Harmonize anazidi kuzitoa silaha zake ambazo kila mmoja anatamani sana kuziona. Tunafahamu kwamba kwa sasa Harmonize amesha saini wasanii wawili akiwemo Ibra pamoja na Skales kutoka Nigeria. Sasa kumekuwa kuna fununu mbalimbali kuhusiana na msanii mwingine kwa sababu alitangaza mwezi wa 8 atasainisha wasanii watatu. And of course tunafahamu kwa sasa Harmonize amekuwa ni mmoja kati ya msanii ambaye ana nguvu kubwa sana na amekuwa akifuatiliwa kwa kile ambacho amekuwa akifanya, na tunaona ushindani ambao amekuwa akiuweka kwa wapinzani wake, kwa sababu kwa sasa lebo ambazo zimekuwa kubwa sana nchini Tanzania ni WCB na Konde Gang, na tunafahamu kwamba Harmonize baada ya kutoka kwenye lebo ya Wasafi, kumekuwa kuna kitu fulani hivi ambacho ameweza kukiweka, yani chachu. Ni kama vile supu ambavyo inakuwaga ikikosa ndimu au limao inapoteza ladha fulani hivi, pilipili kwa mbali, kachumbari na vitu kama hivyo vikiongezeka, kuna utamu fulani hivi unaongezeka. Hasa hiko ndiko kitu ambacho ameweza kukifanya Harmonize. Ameweza kuongeza mboga mboga, vitu laini laini, pilipili, limao na mambo mengine mengine ambayo kiukweli ukiyachanganya kwenye supu unaweza ukapata ladha ambayo kila mmoja anaweza akaenjoy nayo. Sasa Harmonize ameweza kufanya hivyo vitu vikubwa sana ambavyo kwa sasa vinawafanya mashabiki wengi sana waweze kumfuatilia Harmonize kwa kila kitu, kwa kila step ambayo anaifanya, na wengi wamekuwa wakitamani kumsikia msanii wa tatu ambaye atadondoka pale kwenye lebo ya Konde Gang, atakuwa chini ya Harmonize na vitu kama hivyo. Na wamekuwa kuna tetesi mbalimbali ambazo zimekuwa zikihusisha wasanii tofauti tofauti. Tulipoona wasanii kutoka kwa Alikiba ambao waliweza kuondoka na kuachana na lebo ya King Music, wengi walizani kwamba Harmonize anaweza akawachukua. Lakini pia tulivyosikia tetesi za kurudi kwa Rich Mavoko, tuliweza kuhisi kwamba Harmonize anaweza akamchukua Richard Mavoko na kuweza kuwa kwenye lebo hiyo ya Konde Gang. Lakini pia Harmonize alikuwa ashawahi kuzungumza kuhusiana na kupotea kwa Richard Mavoko, na akawa kama vile anaonyesha nia ya kuweza kumsaidia na kutaka kukaa naye karibu ili kuweza kufanya kazi mbalimbali kwenye Konde Gang, kwa sababu tunafahamu baada ya Rich Mavoko kuweza kutoka kwenye lebo ya Wasafi ameweza kupotea kabisa, na wengi wanaamini kwamba amepotea kutokana na kile ambacho kiliweza kuonekana, yani ukijitoa kwenye lebo ya Wasafi lazima tu utapotea. Lakini kwa Harmonize imekuwa tofauti sana, kwa sababu ameweza kusustain, kumaintain na kuendelea kufanya vizuri sana kwenye industry hii ya muziki. Sasa hizi fununu ambazo zimekuwa zote zikiongelewa kuhusiana na Harmonize kuweza kumsaini nani na ni yupi ambaye ni msanii wa tatu ambaye atakuwa kwenye lebo hiyo ya Konde Gang, zimekuwa zikiwachanganya sana mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Harmonize, na sasa amekuwa akitengeneza attention kubwa sana kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia kila siku. Natamani kufahamu huyu msanii wa tatu ni nani. Sasa mimi niko hapa kukuambia huyu msanii ambaye huenda hata wewe unatamani. Unafahamu mtu anapokuwa ana role karibu sana na Harmonize au na Konde Gang, hapa tayari tunaweza tukapata jibu kamili. Tunafahamu pia story ambazo zilikuwa zinamhusisha Country Boy, Country Wizzy kuweza kudondoka kwenye lebo hiyo ya Konde Gang zilikuwa kubwa sana, lakini kila leo kila siku tunazidi kuzisogeza siku, lakini bado hatujatambulishwa msanii huyo watatu. Ila kwa picha hizi ambazo zimeanza kuonekana, na kama ulifuatilia vizuri video ya Jeshi ya Harmonize ambayo aliweza kuiachia, unaweza ukapata picha fulani hivi ambayo mimi nakusogezea hapa, kwa sababu msanii Country Wizzy, Country Boy aliweza kuonekana kwenye video hii hapo. Lakini pia tunafahamu msanii ambaye ni wa kwanza Ibra, na yeye aliweza kuonekana kwa sababu kuna moja kati ya mstari ambao unasema kwamba Harmonize hataki kushindana na watu bana, yeye amemwachia Ibra kwa sababu yeye level zake tunafahamu kwa sasa ni zingine. So ni moja kati ya line ambayo iliweza kusababisha Ibra akaweza kuonekana kwenye video hii hapo ya Jeshi. Lakini kama ulipekua pekua hivi, Country Boy naye pia alikuwa kwenye mjengo au tunasema headquarter HQ ya Konde Gang, aliweza kuonekana pale. Sasa ni story nyingi ambazo zimekuwa Zikiendelea, lakini tunafahamu kwamba Harmonize amekuwa akikaribishwa kwenye matamasha mbalimbali ya CCM. So kulikuwa kuna mkutano fulani hivi tena wa vijana wa CCM na Harmonize aliweza kudondoka pale na timu yake ya Konde Gang akiwemo Ibra na yeye mwenyewe. Tunafahamu Skales yeye hayupo sana Tanzania, kwa hiyo mara nyingi Harmonize anakuwa na Ibra, lakini this time tunaona Harmonize amekuwa karibu zaidi sana na Country Boy, lakini pia kwa caption ambazo amekuwa akiziandika pale chini zinaonyesha wazi kabisa kwamba Country Boy ni kama vile ni msanii wa tatu ambaye atakuwa pale kwenye lebo ya Konde Gang. Na kiukweli kwa mimi binafsi, kwa hizi picha anachokiona ndicho kile ambacho nakisema, ingawa hatuna uthibitisho wa sana kwamba Country Boy atakuwa pale, kwa sababu tumeona mambo mengi yakitokea kuhusiana na wasanii kusainiwa kwenye lebo fulani, lakini hayatokei. Lakini kuna asilimia kadhaa hivi ambazo zinazidi zile ambazo zinaweza zikawa za wasiwasi kwamba Country Boy anaweza akawa chini ya Harmonize na akawa ametisha kinomanoma, kwa sababu mmoja kati ya wasanii ambaye anafanya trap, anafanya rap, anafanya vitu vingi sana, anajua sana huyu Mnyamwezi Country Boy amekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambaye anafuatiliwa sana na vijana wengi ambao wanapenda masuala ya kurap na vitu kama hivyo. Na kama Harmonize anaweza akamsaini huyu kwa kila ambacho kinaonekana, basi atakuwa amepiga bingo, atakuwa amefanya moja kati ya kitu kikubwa sana cha kuweza kufanya utofauti fulani hivi kwenye lebo yake hiyo ya Konde Gang. Kwa upande wangu mimi naona kabisa kwamba anachoenda kukifanya Harmonize ni kumsaini Country Boy, kwa sababu lebo nyingi zimekuwa zikikosa wasanii ambao wanafanya vitu kama hivyo ambavyo anavifanya Country Boy. Na pia kama ukifuatilia kwenye platform ya YouTube ya Harmonize utagundua kwamba Harmonize anapenda sana kurapu. Kama kuna ngoma hivi fulani ambayo aliweza kushirikishwa na aliposti kwenye platform yake ya YouTube, aliweza kuchana kinomanoma. So unaweza ukakubaliana na mimi kwa asilimia kadhaa kwamba mmoja kati ya msanii ambaye anaweza kawa ni msanii wa tatu kudondoka kwenye lebo ya Harmonize, yani Konde Gang, atakuwa ni Country Boy, kutokana na hizi picha ambazo zimekuwa zikiendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize, yeye pia ameweza kuposti. Lakini kitu kingine cha ukaribu zaidi, Harmonize amekuwa karibu sana na Country Boy kwa muda mrefu sana, yani tuseme tu toka Harmonize amejiondoa kwenye lebo ya Wasafi, amekuwa karibu sana, amekuwa akimuita kwenye matamasha yake tofauti tofauti Country Boy, na hiyo ikiwafanya mashabiki wengi sana waweze kutamani na kumuona Country Boy akiwa amedondoka pale kwenye lebo hiyo ya Konde Gang. Kwa mimi nahisi na naona kabisa kuna asilimia nyingi sana za Harmonize kuweza kumsaini Country Boy kuwa msanii wa tatu mwezi huu wa 8. Tusubiri, kwa sababu leo ndo kwanza tarehe 14, tuna siku kadhaa hivi ambazo tunaweza tukasubiri na tukaona kile ambacho anaweza akaja akakisema Harmonize kuhusiana na hiki ambacho mimi nimekwambia. Lakini pia kama atakuwa ni Country Boy bwana, usisahau kudondosha komenti yako hapo chini kwa siku yoyote ile na kutoa pongezi kwa hiki ambacho tumeweza kukizungumza, kwa sababu wanasema lisemwalo lipo, kama halipo basi ujue linakuja, na ni moja kati ya kitu ambacho tunaweza tukasema kitakuwa ni cha kiburudani, cha kitofauti, kinaweza kikawafanya pia watu wengi sana wakahamia kwenye lebo hiyo ya Konde Gang, kutokana na kwamba Harmonize atakuwa na msanii wa rap, msanii wa trap, msanii ambaye amekuwa na unyamwezi mwingi sana, yani kama vile sio wa Tanzania. Na kama ulikosa show ambayo aliweza kuifanya Country Boy pamoja na Harmonize wakiwa zao Dodoma, mimi nakusogezea hapa uweze kuenjoy na kuitizama kile kitu ambacho waliweza kukifanya kwenye nyimbo yao ambayo waliweza kushirikishana, na utaweza kukubaliana na mimi kwa asilimia zote kama ninavyokuambia kila mara kwamba Country Boy atadondoka pale kwenye lebo hiyo ya Harmonize, yani Konde Gang. Na mara nyingi tunaona picha wage na maelezo mengi sana kuliko kile mtu ambacho anaweza akakisema. Yani unapotupa tu picha sisi tunaweza tukakudadafulia kila kitu ambacho huenda wewe ulikuwa unatamani kukifahamu. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, lakini enjoy hii hapa moja kati ya show ambayo waliweza kuiperform, waliweza kufanya vizuri sana, waliweza kufanya poa sana kati ya Country Boy pamoja na Harmonize. Hawa watu bana wana combination nzuri sana, na mimi pia naweza nikamsupport Harmonize kwa hiki ambacho ataenda kukifanya, aweze tu kumsign Country Boy, alafu atakuwa amefanya unyamwezi mkubwa sana. Pia nikukumbushe tu usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family.